Zipo. Hii ni tuzo kubwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha hilo. Tumeenda Ghana salama na tumeweza kurudi, tuzo tumeitoa mbali, lakini yote ni masuala ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anapanga na muda gani sahihi wa upate hiyo tuzo. Changamoto kwenye kazi zinakuwepo na namna tunavyopambana kwa leo hii, lakini yote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema mimi ni bingwa au ni nini, kwamba changamoto zipo kwenye kazi na kila sehemu, lakini zaidi ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawashukuru na hawa Pan African ambao wao ndo wameweza kufanikisha leo hii.
Oya, tatu na mwanawe wanyama.
Wamemwona kwamba Leo Mendez ni kijana ambaye ni kati ya wale vijana 100 wenye ushawishi barani Afrika. Kwa maana yake tuna apply vijana zaidi ya 5,000, lakini mnakuwa shortlisted mpaka mnapatikana cream wangapi? 100. Alafu ukiangalia umeweza kuwakilisha nchi yako vizuri, lakini zaidi ni kwamba najivunia kwamba kwa kutokata tamaa. Mimi mwenyewe tuzo nishashindwa back in the days kama miezi kadhaa tu. Kwa hiyo ndio tuzo kubwa ya kimataifa ambayo imeenda kunijenga na naamini inakuwa ni inspiration kwa vijana wengine kama mimi nilivyokuwa inspired na kaka Black Spider ama kaka Steve. Yeye alivyoipata mwaka jana, na mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu bana, naamini kwa kazi ninazozifanya nikiapply kwamba nikaweka vitu vyangu ambavyo nimevifanya kwenye upande wa biashara, lakini pia kama kwenye philanthropy kwamba ni mambo gani unayofanya kwenye jamii inayokuzunguka. Tumefanya vingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu akaweza kunikubalia na kuwa kati ya miongoni mwa vijana 100 wenye ushawishi barani Afrika.
Okay.
Kwa hiyo na inspire vijana wengine ambao ni vijana wenzangu kwamba inawezekana.
Okay.
Yaani unaweza usikate tamaa, unaweza ukakosa tuzo hapa, sisi zikatokea tuzo za nini ukakosa, while unapambana na unafanya kazi kweli na unajiamini.
Okay.
Ikitokea fursa kama hizi una apply kwa sababu huku unaenda ku network na watu tofauti. Kwenye wale vijana 100, mimi sasa hivi naweza nikatembea kifua mbele kwamba karibia tuseme asilimia 65 au 70 ya nchi za Afrika sasa hivi na marafiki.
Okay.
Ila hawa marafiki ni kila mtu anafanya kazi kwa nafsi yake ama kwa nafasi yake.
Okay.
Kwa hawa nimewapata kupitia hii tuzo. Sio kwamba nimeenda kuchukua tuzo tu, hatujaenda kupoteza kule, tumeenda ku network na tunajifunza. Kwa hawa watu ndo wanakuja kuwa viongozi baadaye, wanakuja kuwa wafanyabiashara wakubwa, unakuwa umetanua network yako.
Okay. Labda kwa kijana ambaye anakutazama hapa, sasa hivi vijana wengi wamekuwa wakiamini katika njia ambazo sidhani kama ni sahihi sana, lakini pia wamekuwa kama kuna kukata tamaa sana, hususan kwa Gen Z.
Ndio. Ndio.
Wewe umesimama hapa lakini pia umeweza kwenda Ghana, umejifunza mambo kibao.
Sahihi.
Una kauli gani kuambia vijana wenzako ambao wanakutazama hapa waweze kupitia nyendo bora zaidi ili kuweza kufikia malengo?
Sahihi. Yaani kikubwa ambacho nawaomba vijana wenzangu ni kwamba Mwenyezi Mungu ndo anapanga kwa kila mmoja ni jambo gani litatokea kwa muda gani. Changamoto na mimi kama Gen Z huwa tuna shida moja ya kutaka kufananisha maisha ya wengine na maisha yetu. Yaani nikimwona mwenzangu amenunua gari fulani au anakaa sehemu fulani, basi naona na mimi sijafanikiwa. Ila Mungu ana nafasi yako. Yaani ikifika wakati wako utakuwa wakati wako. Kikubwa hamna kukata tamaa.